Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza kikao chetu salama, na nipende tu kuambia watazamaji wa Njoro TV kwamba mimi ni katibu wa mashindano ya Zuberi Cup ambayo yanataraji kuanza katika viwanja vya Railway, na kikao ambacho leo tumekaa ni kikao cha pili cha vilabu vyote vitakavyoshiriki michuano hii ya Zuberi Cup. Kikao cha kwanza kilikuwa ni zoezi la kupanga vilabu vitakavyoshiriki na tulipata vilabu zaidi ya 20, lakini target yetu sisi ilikuwa ni vilabu 20 ambavyo tumepanga kuanza navyo michuano hii kwa season 2 ya Zuberi Cup. Lakini pamoja na kuzungumza na vilabu katika kikao cha kwanza tulikubaliana kwamba vilabu vile vitashiriki na ada ilikuwa ni kiasi cha shilingi 50,000, na leo kwenye kikao cha pili vilabu vyote tunashukuru 20 vimelipa ada ya shilingi 50,000 na hakuna kilabu ambayo haijatoa kiingilio. Na pia siku ya leo tulitumia ni siku maalum kwa ajili ya timu zote zinazoshiriki Zuberi Cup kurudisha fomu. Na kurudisha fomu maana yake ni nini? Kurudisha fomu maana yake ni kwamba tayari vilabu vimekubali kushiriki michuano na vimekubali kuonyesha kwa njia ya makaratasi wachezaji watakaoitumikia ligi hii ya Zuberi Cup kwa vilabu vyao, kwa saini zao na picha zao. Na kama unavyoniona hapa nilizokuwa nazo hizi ndizo fomu za vilabu ambavyo vitashiriki ligi ya Zuberi Cup. Changamoto zilikuwepo kwa sababu vilabu baadhi ambavyo vimepewa fomu vilishindwa kufanya ufanisi wa kuweza kuzisaini fomu za wachezaji. Kwa hiyo vilabu hivyo tumevirudishia fomu, tumevipa siku 2 vikafanya usaili wa fomu zao, Jumanne virudishe fomu. Na kuanzia hapo sasa vilabu nafasi iliyobaki ni kwa ajili ya kujiandaa sasa kushiriki ligi ya Zuberi Cup, huku kamati ya mashindano kupitia katibu mimi na uongozi wangu tunaendelea na maandalizi mengine kama uwanja kufanyia marekebisho, magoli kuyapaka rangi, kuhakikisha flagi zinakaa vizuri, nyavu ziko vizuri. Kwa hiyo hicho ndio kilichobaki kwetu, lakini nipende tu sasa kuwaasa watazamaji, wapenzi wa kandanda mkoa wa Kilimanjaro, hasa hasa wananchi wa kata hii ya Njoro kwamba tunakwenda kutimua vumbi katika mashindano ya Zuberi Cup. Na mashindano haya nataka niwaambie ni makubwa sana kwa sababu kutakuwa na vitu vya kipekee sana. Tumezoea kuona uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam ambao wanauita uwanja wa Taifa, kwamba pembeni ya uwanja, pembeni ya pitch kuna mabango ya matangazo Azam, sijui kuna Mofaya, sijui kuna nini. Na pia nipende kuambia wapenzi watazamaji wa Njoro TV, wapenda mpira wa mkoa wa Kilimanjaro, tutakuwa na mabango mengi sana pembeni ya uwanja kama vile ilivyo uwanja wa Taifa, kwa maana ya kwamba wapo watu watakuja kutangaza bidhaa zao. Tumeshapeleka proposal Asho, majibu sio mabaya, White Bread majibu sio mabaya. Alkadhalika vile vile kutakuwa na zoezi zuri sana la uchangiaji wa damu. Tunafahamu kabisa kwamba kuna ndugu zetu wanaumwa, mama zetu, baba zetu, wadogo zetu, watu wana matatizo kibao. Sasa tutakuwepo na Jafari pia Hospital ambao watakuwa wakifanya kazi kubwa kabisa ya kuhakikisha wanaweza kutafuta damu watakazozihifadhi kwenye store zao kwa ajili ya kuwasaidia wale ndugu zetu ambao wamepungukiwa na damu. Lakini pia vile vile tunatoa sasa nafasi na fursa kwa makampuni yoyote ambayo yatahitaji kufanya promo zao katika mashindano haya ya Zuberi Cup. Na niambie hayo makampuni kwamba yasiache kufanya matangazo, kwa sababu moja ya njia itakayowanufaisha katika matangazo yao, mashindano ya Zuberi Cup yana mkusanyiko wa watu wengi sana. Kwa maana kwamba hao watu sasa endapo wataona kwa mfano Orex wako hapa katika viwanja vya Railway wana promotion zao za gesi kutoka bei ya 45,000 mpaka 40. Wakija kufanya promo yao hapa hawezi ondoka kapa, ni lazima watapata wateja kwa ile bei yao punguzo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Orex, tunawakaribisha Tigo, tunawakaribisha Airtel, tunawakaribisha Voda na mitandao mingine, tunakaribisha makampuni yote kuja kufanya promo katika mashindano haya ya Zuberi Cup. Nami naamini yakifanikiwa kufanya promo katika mashindano hayo hayataondoka kapa, na bidhaa zao watakuwa wamezipatia sehemu maalum ya kuzitangaza. Nashukuru sana.